Usikii saa mazee uko hivyo pande za Philippines wa imekuwa ni ngori. Wewe unasikia aje? Watu wa saba waligenyeshwa na boss wao kwa bakery. Sijui kuna ni get, yani boss ako na bakery then hawa wanafanyanga kazi kwa hiyo bakery. Sasa ilikuwanga ni birthday ya huyu boss. Unanipata? Sasa our staff wakaekea boss bash. Unanipata? Na sasa ndio yeye mazee time yenye zao zilishika za watu wa saba. Usikii saa mazee boss ni kila mtu kisu yake, kisu yake, kisu yake, kisu yake, kisu yake. Sijui kuna nipata. Uanga ni mbaya. Wewe unasikia aje mazee? Ile story yenye iko hapa hivi ni ati birthday ilikuwa ya boss wao. Sasa boss wao tunajua tu kama ile kawaida, oh let's plan something nini for our bosses nini, ni watu wajitume mazee. Oh wakaitana na story sijakupatia mpaka saizi ni ati penye hiyo bakery iko bado ndio hao watu wa saba, like kama hapo ndio tu bado staff wanaishi. So like si ati wanatoka huko wanaenda mbali. So mpaka nikikwambia walikuwa maji, walikuanga maji ile serious juu mpaka place ya kulala ni wapi? Ni pale. Unanipata? Sasa mazee wameingia bash, watu wameanza kudonjo mazee, vitu zinashika kidogo kidogo mazee. Zile allegedly yenye kwa hapa hivi ni ati huyu boss anasema now that alishikwa, anasema that the reason alistab hawa watu wa saba ni kwa sababu alipata intel ati hawa watu wa saba wanapanga kumgenyesha yeye. Unanipata? Sasa usikie kwa hawa watu wa saba, usikie wasita waligenya there and then. Alafu saa mmoja alikujiwa akapelekwa kwa hosi mwenye makarao waliambiwa, juu makarao waliambiwa na neighbor. Sasa unajua ile time Bazenga akiwapiga kisu kisu ni manduru manduru manduru. Sasa ni maneighbors wapigie makarao, makarao wakuje sasa wapate wasita wamegenya, lakini kuna mmoja mwenye akorada. Sasa ni si ati akorada like ako bado hajagenya, wamchukue ampeleke wapi? Hosi. Akiwa kwa njia luere luere mazee akaingia Sayuni. Sasa unasikia 2 hours later after vile huyu boss wao alipiga hiyo shughuli, usikie saa yeye naye mazee alienda akajisalimisha, akajisarenda kwa makarao juu alisema ana place ya kwenda, juu hata akimbie akimbie aende wapi lazima tu atamshika. So yeye mazee akasema acha mimi nijitokeze nikuje nijue namna gani. Sasa makarao authorities zikibonga zinasema that kama kuna mtu anataka kujua saa hizi ni huyu Bazenga alikuwa na accomplice ama alipiga hii shughuli solo, juu shughuli ya watu wa saba hata wakikuanga walevi mzee, ama ni namna gani hii story? Si kuna ushasikianga there is more that meets the eye. Unasikia sasa tumeanza ma wise sayings na mlikuwa mnasema wahenga wayuko mboka, juu watu wa saba ukiwa solo mzee, na ni kisu kisu, hata sio unajua, ingekuwa gani ingekuwa mambo ingine, ni kila msee kopa yake kopa yake kama mapamba, lakini saa hizi hebu acha tucheki Philippine authorities ni Philips authorities watatuambia aje mazee.